Chuo chetu hatuamini juu ya utamaduni ambao umezoeleka. Mtu akisha kufa ndio watu wanaanza kuporomosha sifa kibao. Huyu mtu kafanya haya, kafanya haya. Mtu ameshakufa hasikii, inasaidia nini? Kwa hiyo chuo kilipinga kwamba sisi hatuko tayari kuendeleza utamaduni ambao hauna maana wa kumsifia mtu wakati amekufa. Kwa hiyo chuo kikaanzisha program ya kwamba mtu anapokuwa anaishi kwa kunaandaliwa namna kama hii, mahafali kama hii kwa ajili yake tu, kuzungumza yale ambayo ameyafanya mtu mwingine, na kisha chuo kinamtambulisha na kubadilisha CV yake kama jinsi program director alivyosema, dakika chache kuanzia sasa hawa watumishi majina yao yanakuwa yamebadilishwa. Na ni mwiko tena, nikwambie wewe ambao umehudhuria hapa, maana si wao watakaozunguka kwenye jamii kuambia watu kwamba usiniite jina bila kuongeza, anakuwa kama amejikweza. Lakini wewe ambaye umesikia, ni mwiko. Mtu anapokuwa ameshabadilishwa CV yake, title yake, alafu wewe unamuita ulivyomzoea. Unajua hii inasumbua sana sana kwenye ndoa. Mama kwanza kumuita baba kabla hajamuita dokta, yani ulimi unakuwa mzito kweli. Sasa amemzoea baba fulani, na baba pia kumuita mama dokta, alivyomzoea mama fulani, ulimi unakuwa mzito sana. Unajua mila zetu za Kiafrika kuna nyingi zipo ni ngumu sana kwetu. Ngoja nikupe mfano. Mama amepika chakula kizuri sana, atakuwa ni yule, lakini yale mambo ambayo yatazungumzwa, yale mambo tutakayoyasikia ndio yanamfanya jina lake libadilike. Baada ya kumwita kama tulivyozoea kumwita, tunaongeza kitu kingine, lazima tuanze na dokta. Kwa hiyo hapo mheshimiwa sasa hataitwa tu Mheshimiwa Amina, ataitwa Mheshimiwa Dokta. Hii sio hiari kwamba mimi sipendi bwana, mimi nishazoea. Si jambo la kuzoea, ni sheria na taratibu. Hakuna rais anayeweza kufanya mambo ambayo anafanya rais wetu. Unajua hata jana tumeanza kutangaza katika nchi, katika kizazi hiki kwamba nchi nzima tuombe, tufunge na kuomba, haijatokea. Kwa hiyo kwa kweli mambo yanayofanywa na huyu rais mengi sio ya kawaida. Samahani kama wako wengine ambao wako upande mwingine ambao wanaona kwamba mimi si mwanasiasa. Nchi yetu imeingia kwenye maombi na kadhalika, na rais akawa anasema kwamba atawashangaa sana wachungaji ambao wanaweza wakaahirisha ibada eti kwa sababu kuna tatizo kama hili na mashehe. Yaani unaahirisha misa na nini? Wako watu walidhani kwamba wanasaidia, wanasema tujiongeze, ngoja tuzuie watu. Sasa watu wanakaa humo majumbani ndio wanaendelea kupoa, alafu ndio inaweza ikawashukia huko huko wakafa. Utawasaidia kwenda kuona uzima? Lakini kama wangeendelea kuja kwenye ibada, huenda wangeendelea kupata mwamko wa kutubia maovu yao, na hata kama ugonjwa ungewaambaa ukawapata, wangesalimika. Sasa basi, watu wengine wanasema kama sio corona, hii ni alama, huenda kukatokea na mambo mengine mbele, lakini mtu ambaye anaitwa kwamba ana imani hataki kwamba tukio lolote linapotokea linampoteza kwenye direction.
Lakini amefanya kazi iliyotukuka sana mpaka leo hii Chuo Kikuu cha Africa University na kitamtunukia shahada hii. Mtajiuliza sana kwa nini tumependa kusoma hizi CV mbili za kina mama. Leo ni siku ya kina mama duniani. Kina mama oye! Kina mama safi! Kina mama juu! Asante sana. Mheshimiwa Amina Salehe Mollel alianza elimu yake ya primary mwaka 1982 na kuhitimu mwaka 1988.
Na baadaye akaendelea na elimu ya sekondari mwaka 1991 na kuhitimu mwaka 1995. Mwaka 1999 Mheshimiwa Amina Mollel alianza kazi ya uandishi wa habari ITV na Radio 1 kama mwanafunzi na kuajiriwa rasmi mwaka 2002 kama mwandishi wa habari kamili. Baadaye Mheshimiwa Amina Salehe Mollel alijiunga na taasisi ya habari ya uandishi wa habari wa umma IJMC, ambapo alijilipia mwenyewe na kujiendeleza kimasomo. Mnamo mwaka 2005 Mheshimiwa Amina Salehe Mollel alijiunga na Chuo Kikuu cha Tumaini Iringa, ambapo alisoma shahada yake na kuweza kuhitimu. Mwaka 2008 Mheshimiwa Amina Salehe Mollel alijiunga na shirika la utangazaji la TBC. Baadaye akiwa TBC alijiunga na chuo cha diplomasia Kurasini mwaka 2013 na 14 na kusoma shahada ya uzamili ya management katika mahusiano ya kimataifa. Kutokana na utendaji kazi wake mzuri na historia yake ambayo imesheheni harakati yake akiwa ni binti mlemavu, ambapo changamoto za kuzaa mtoto mlemavu katika jamii yetu ya Watanzania au katika jamii yoyote ya Kiafrika mnaifahamu, hakurudi nyuma. Aliamini katika ndoto zake, aliamini katika kujituma, aliamini katika elimu. Ndipo mnamo mwaka 2015 akaamua kujitupa katika kinyang'anyiro cha kugombea ubunge kupitia mkoa wa Arusha kupitia Chama cha Mapinduzi, ambapo katika chama hiki cha Mapinduzi ameshika nafasi mbalimbali kuanzia ngazi ya UVCCM kwa maana umoja wa vijana wa CCM, lakini pia katika umoja wa wanawake wa CCM kwa maana wa UWT, na hatimaye baadaye akajiunga akaamua kugombea nafasi ya ubunge wa viti maalum kupitia mkoa wa Arusha na akashika nafasi ya pili, na aliposhika nafasi ya pili ndipo wakachaguliwa wawili, yeye akiwa mmojawapo, akatoka kidedea. Katika watu 32 walikuwa wamegombea ubunge wa viti maalum mkoa wa Arusha mwaka 2015, katika watu 32 yeye akatoka namba 2 akiwa ni binti mwanamke mlemavu, akaweza kushinda nafasi ile. Mheshimiwa Amina Mollel mimi binafsi ninamfahamu, tumefanya naye kazi ya kutetea na kupigania na kupinga unyanyasaji wa kila namna kwa watu wenye ulemavu, ambapo tumeweza kufanya tamasha kubwa sana pale Dodoma mwaka jana 2019 katika viwanja vya Nyerere Square. Amekuwa ni mtetezi wa walemavu akiwa ndani ya bunge na nje ya bunge. Lakini alishiriki na kupiga kelele kwa kiasi kikubwa katika financial bill. Financial bill ni sheria ambayo alipendekeza akiwa na wenzake na kuipigia kelele kwamba zipatikane 2% za walemavu zitengwe katika kila halmashauri. Lakini hakuwa mbaguzi, hakupigania walemavu pekee, alipigania na vijana wapate 4%, akapigania na kina mama wapate 4%. Na baadaye sheria hii ikapitishwa na bunge kwamba halmashauri zetu zote nchini kutenga 10%, kwa maana 4% ya vijana, 4% ya kina mama na 2% ya watu wenye ulemavu, jambo ambalo ni matunda kwa Watanzania wote leo hii. Mheshimiwa Amina Mollel katika nafasi yake ya ubunge amekuwa mwanaharakati wa kuhakikisha kwamba watu wasio na sauti anawasemea, watu ambao wenye ulemavu wote katika mwili wao, aidha ni ulemavu wasioona, aidha ni ulemavu wa viungo, aidha ni ulemavu wa ngozi, amekuwa mstari wa mbele kupigania na kuhakikisha kwamba wanatambulika na katika jamii ya Watanzania. Pamoja na mambo mengine mengi ambayo amekuwa akiyafanya katika bunge letu, lakini pia katika jamii ya Watanzania, hususan zaidi mkoa wa Arusha na mikoa mingine, ameweza kujizolea tuzo mbalimbali katika jamii ambazo kutokana na mchango wake huo katika jamii. Amewahi pia kuandika makala ya Toniko Chaula kutoka kijiji cha Igumbilo wilayani Makete. Kutokana na muda wetu pamoja na mambo mengi aliyoifanya ambayo yamesheheni katika wasifu huu wenye kurasa 20, sitaweza kusoma yote, lakini kwa ufupi, Mheshimiwa Amina Salehe Mollel amekuwa mpiganaji na mwanaharakati kuhakikisha kwamba anakuwa sauti ya wasio na sauti, hasa wale ambao wamesahaulika na less fortunate katika jamii. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Profesa, naomba nihitimishe na niwashukuru wote kwa kunisikiliza. Asanteni.
Unaweza kuongeza makofi tena. Asante sana. Asante sana President. Mheshimiwa Mbunge leo. Mheshimiwa Mbunge leo MC Madafa asisahaulike kuchoma mbuzi.
Kwa mamlaka niliyopewa na Chuo Kikuu cha Africa Graduate University, ninakutunuku degree, doctorate degree of Philosophy in Humanities, Ethics and Leadership.
Piga makofi. Wakati zoezi linaendelea naposimikwa. Wow. Ongeza makofi kwake. Wow. Atakabidhiwa cheti na picha.
Africa to certify that Amina Salehe Mollel, having honorably fulfilled all the requirements by the authorities of this university, the Chancellor and the Board of Regents, upon the recommendations of the faculty, do therefore confer the doctorate degree of Philosophy in Humanities, Ethics and Leadership.
Thank you very much. Anakabidhiwa na Mheshimiwa Profesa. Basi baada ya hivyo, karibu sana, tupige makofi. Basi kwa namna hiyo, MC Madafa siku ya leo ninafuta jina la Mheshimiwa Amina Mollel peke yake, ninaita Mheshimiwa. Piga makofi kwake. Mheshimiwa Dokta, Mheshimiwa Daktari Amina Mollel, tunaweza kurudi taratibu sasa.
Nawashukuru sana Profesa Dr. Kisanga, furaha imenijaa. Katika dunia hii kuna watu ambao wameletwa ili kuja kuleta matumaini na furaha kwa wengine. Kwa mimi ambaye ni mwanamke mwenye ulemavu, ambaye nilipata ulemavu nikiwa na miaka 2.5, binti wakati huo nimekuwa na ulemavu. Ukiniuliza kujua kwamba hawa watu wengine wakitembea na miguu miwili inakuwaje, kwa sababu vitu kama hivyo vinakuja kwenye maswali kwa sababu hatujui. Nimekuwa katika maisha ya shida sana, na kama binti ambaye alikuwa ignored na jamii. Mama yangu huwa ni shujaa kwangu kwa sababu pamoja na changamoto zote yeye aliona kwamba huyu ni mtoto wake, na ni kama vile Mungu alikuwa amempa maono kwamba inawezekana huyu binti akaja kuwa mtu wa mafanikio kwa wengine. Kwa hiyo wakati nasoma nakumbuka mengi sana ambayo yalikuwa si ya kawaida. Kuna wengine walikuwa wakikuona kama wewe mkosi kwa sababu tu ya ulemavu. Na niseme kipekee, sisi katika jamii yetu ya Wamasai zamani mtoto mwenye ulemavu alikuwa anauawa. Nikamuuliza siku moja mama yangu kwamba hivi mama, ilikuwaje mimi mpaka nimekuwa hivi? Akasema, mwanangu, kuna wakati walikuwa wananiambia, kwa sababu ilibidi ulipopata ulemavu ukiwa na miaka 2.5 ilibidi nirudi tena yani kukunyonyesha, urudi tena mikoani. Kuna wengine Alikuwa akiniambia unamkupatia huyu kilema wa nini? Sana. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa niaba ya wenzangu wote daktari niseme Dr. Kisanga, lakini kipekee kabisa Profesa, ndugu yangu hapa ni Stella ambaye nimekuwa naye karibu sana, na Bishop Pastor Isaac MC wetu ambaye kwa mara ya kwanza nikutana naye nilimpenda. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nafikiri hizi kofia zikawe chachu ya sisi kuweza kuendeleza pale ambako tunapaswa kufanya. Tosha kumshukuru Mungu, na nishukuru sana kwa niaba ya wenzangu niseme asante sana na Mungu awabariki. Tutakuwa pamoja, tutaendelea kushirikiana na Mungu awe nanyi daima.
Piga makofi kwake.
Niseme Mungu ametusaidia tumefikia hatua hii, na niongezee labda neno moja kwa niaba ya wenzangu ambao tumegraduate leo. Tuanze kuwaombea familia zetu kwa sababu wao wamechangia sana kutufikisha hapa tulipo. Kwa sababu wakati tuko down walikuwa wanatutia moyo, tukiwa na furaha walikuwa na sisi kwenye mazingira mbalimbali.
Amina.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana sana wanafamilia ambao wamekuja hapa.
Amina.
Lakini kitu kingine niweze kusema kwamba sisi ni wanadamu tu, tuliandaa hii shughuli kwa muda mfupi sana. Nafikiri hadi ni siku moja. Kwa hiyo najua kuna mapungufu ya hapa na pale. Kwa hiyo tunaomba mtusamee kwa mapungufu hayo, lakini naamini kwa sababu kile tulicho cha msingi kimefanyika.
Amen.
Kwa yale mengine ni ya ziada tu, na Mungu akitusaidia basi tuendelee kuyaboresha wakati mwingine.
Amen.
Lakini pia niweze tena kusema kwamba kulingana na janga lililopo sasa hivi niweze kwenda kuombea congregation yote iliyoko hapa kwamba tuendelee kuwa salama, na wale watakao safiri basi waweze kusafiri salama, na tutashukuru tukisikia kwamba waliotoka hapa walikuwa salama na kule walikokuwa wanaenda walifika salama.
Amen.
Kuombeana, tuendelee kutenda mema. Na labda niongeze tu kitu kimoja ambacho niliwahi kuambia watu wengine ni kwamba tutende mema bila kuchoka.
Amina.
Tujitoe, lakini cha msingi zaidi tuwe wanyenyekevu kwa mtu yoyote yule awaye yoyote. Makazini kwetu, kuanzia mtu mdogo, njiani tunapopita, kuanzia mtu mdogo hata tusimfahamu tumsalimie, kwa sababu hatujui wakati gani atatusaidia. Na mara nyingi watu wa chini ambao wengi huwa wanakuwa neglected ndio wanaotuona, na huwa hatujui wanaenda kusema wapi. Kwa sababu mimi na wenzangu nafikiri hatujui, tunashangaa hili ambalo linatokea hapa, lakini ni kwa sababu ya namna tunavyoishi na watu, tunavyojinyenyekeza. Tusichoke kujinyenyekeza kwa sababu hatupotezi kitu chochote.
Amen.
Ukijinyenyekeza hutapoteza kile ambacho unacho. Kwa hiyo mimi nitaendelea kushikilia hapo, lakini tuendelee kujitoa kwa sababu Mungu huwa anafanya tathmini ya kile tunachokifanya na hutupa fidia kwa namna nyingine.
Amen.
Mimi katika orodha ya fidia ambazo nilikuwa nazo nitaongeza na hii kwamba Mungu amenipa fidia pia kwa kuniheshimisha. Narudia tena, nitaandika kwamba Mungu amelipa fidia kwenye mambo mbalimbali amekuwa anajitoa kwa kuniheshimisha.
Amen.
Naomba Mungu atusaidie kuwa wanyenyekevu ili tuweze kuheshimishwa. Amina. Nashukuru sana.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Bin Sulumu, inadumu miaka buku.